Uhali gani mtazamaji wa B5 Sports, karibu katika viunga vya habari za michezo, ambapo kubwa hii leo tunaangazia ligi kuu soka Tanzania bara ambayo inaelekea ukingoni kwa hivi sasa. Nilikuandalia habari hii, jina langu ni Hamza Fumo. Wachezaji wa mabingwa wapya wa ligi kuu soka Tanzania bara klabu ya Simba wameonekana kuanza kusherehekea ubingwa wao baada ya Yanga kuvuliwa rasmi hapo jana na timu ya Tanzania Prisons kwa jumla ya mabao 2-0 dimba la Sokoine jijini Mbeya. Nyota hao wa wekundu wa Msimbazi Simba wakiwemo Emmanuel Okwi, John Bocco Adebayo, Shiza Ramadhani Kichuya, Erasto Nyoni na wengine wengi wameonekana kushangilia wakiwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo mara baada ya kupata matokeo ya hasimu wao Yanga kuwa wamepoteza mchezo wake dhidi ya Tanzania Prisons. Yanga yenye jumla ya pointi 48 ilihitaji kushinda michezo yake yote huku ikiombea dua baya Simba kupoteza walau mechi moja ili kujihakikishia kutwaa ubingwa huo kwa mara ya 4 mfululizo, hali ambayo imekuwa tofauti mara baada ya kukubali kipigo hicho mbele ya Prisons. Mabingwa wapya wa ligi kuu soka Tanzania bara mpaka sasa wana jumla ya pointi 65 huku ikisalia na michezo mitatu mkononi kabla kumaliza msimu huu wa mwaka 2017-18. Wekundu hao wa Msimbazi Simba umetwaa ubingwa huu mara ya mwisho ikiwa ni msimu wa mwaka 2011-12, kisha Yanga msimu wa mwaka 2012-13 na Azam FC msimu wa mwaka 2013-14. Kisha mabingwa hao watetezi ambao tayari wameshavuliwa taji hilo rasmi hapo jana wakitwaa mara tatu mfululizo kwa msimu wa mwaka 2014-15, 15-16 na 16 na 17. Na sasa ni vijana wa Simba wanaosema timu yao mwaka wao. Na huo ndio mwisho wa B5 Sports. Endelea kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter, Instagram, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5. Bongo5, home of entertainment.
Champion, champion.